Bwana, pale Yanga kuna fukuto kubwa sana la washambuliaji. Imagine Young Africa mpaka sasa hivi ina Kennedy Musonda, lakini pia ina Clement Mzize, ina Joseph Guede. Hao ni washambuliaji wa kati. Lakini taarifa, wananchi wapo tena katika mpango wa kuleta mastreka wengine watatu. George Mpole, Prince Mpumelelo Dube, Jonathan Sowah. Jumla wanakuwa ni mastreka watano, lakini kuna wawili lazima panga liwakute, na taarifa zinawahusu Joseph Guede pamoja na Kennedy Musonda. Wanaweza kuwapisha Jonathan Sowah pamoja na Prince Mpumelelo Dube kwa ajili ya kuiongoza Young Africans msimu unaokuja kuelekea katika zile ndoto zao za kuweza kufika nusu fainali ya Ligi ya Mabingwa barani Afrika, kutetea ubingwa wa Ligi Kuu Tanzania Bara, kutetea kombe la shirikisho la CRDB. Kwa hiyo kitu ambacho kipo unakiona kabisa wananchi kuna kitu wanataka kukitengeneza. Cha kwanza kabisa ni kuhakikisha kwamba wanaenda na safu mpya ya ushambuliaji. Pengine mabao ya Kennedy Musonda, mabao ya Joseph Guede yameonekana hayajawatosha na wanataka kutengeneza safu mpya ya ushambuliaji. Mwananchi unaweza ukacomment safu ya ushambuliaji mpya ya klabu ya Yanga, George Mpole anaongezeka kama striker mzawa, Prince Mpumelelo Dube striker wa kigeni, Jonathan Sowah striker wa kigeni. Kuelekea msimu unaokuja usajili wa wachezaji kuelekea msimu unaokuja wa kimataifa kwa upande wa washambuliaji Prince Mpumelelo Dube pamoja na Jonathan Sowah, lakini kwa upande wa wachezaji wale wa ndani basi George Mpole pia anatajwa kuingia katika kikosi chenu. Lakini pia katika video hii pia utaona kikosi ambacho kimepangwa hapo kwa ajili ya kuona namna gani ambavyo wananchi msimu unaokuja mnaweza mkaenda kwa mujibu wa tetesi. Lakini pia bado kuna wachezaji wengine, maingizo ya wachezaji wengine kama Chadrack Boka, huyu ni beki wa kushoto kutoka FC Lupopo, yupo kiungo mwingine ambaye anatajwa anayekipiga katika klabu ya Azam FC, Adolf Mtasingwa. Lakini pia bado wapo wachezaji wengine kama Clatous Chota Chama, Mwamba wa Lusaka, ambao ndio usajili unaosubiriwa kwa hamu kweli kweli na wananchi. Kwa hiyo kuelekea msimu unaokuja wananchi huenda pia wakawa na sura nyingine mpya zaidi ya 6 mpaka 7, kwa maana ukiwataja Clatous Chota Chama, Prince Dube, George Mpole, Adolf Mtasingwa, utamtaja pia Jonathan Sowah, hao tayari wanakuwa wamefika wachezaji watano. Hivyo hapo utaona ni kwa kiasi gani wananchi wanaweza kushusha mashine nyingine nyingi kweli kweli. Watu wanaweza kuona labda Simba pekee yake ndio watasajili wachezaji wengi, lakini pia wananchi wanaweza kusajili wachezaji wengi. Kwa upande wa Azam pia kuna maingizo mapya tayari wasajili wa Colombia wawili na Uruguay mmoja, lakini bado kuna wachezaji wengine wa ndani ambao watawasajili mara baada ya kuwapa thank you wale wachezaji wengine. Wananchi wanaingia kambini tayari hii Julai 1, kwa maana tarehe 1 mwezi wa 7, na tayari kuna sura za thank you tutazishuhudia, lakini pia na sura mpya ambazo zitaingia tutazishuhudia. Kuelekea msimu unaokuja usajili wa wachezaji kuelekea msimu unaokuja wa kimataifa kwa upande wa washambuliaji Prince Mpumelelo Dube pamoja na Jonathan Sowah, lakini kwa upande wa wachezaji wale wa ndani basi George Mpole pia anatajwa kuingia katika kikosi chenu. Lakini pia katika video hii pia utaona kikosi ambacho kimepangwa hapo kwa ajili ya kuona namna gani ambavyo wananchi msimu unaokuja mnaweza mkaenda kwa mujibu wa tetesi. Lakini pia bado kuna wachezaji wengine, maingizo ya wachezaji wengine kama Chadrack Boka, huyu ni beki wa kushoto kutoka FC Lupopo, yupo kiungo mwingine ambaye anatajwa anayekipiga katika klabu ya Azam FC, Adolf Mtasingwa. Lakini pia bado wapo wachezaji wengine kama Clatous Chota Chama, Mwamba wa Lusaka, ambao ndio usajili unaosubiriwa kwa hamu kweli kweli na wananchi. Kwa hiyo kuelekea msimu unaokuja wananchi huenda pia wakawa na sura nyingine mpya zaidi ya 6 mpaka 7, kwa maana ukiwataja Clatous Chota Chama, Prince Dube, George Mpole, Adolf Mtasingwa, utamtaja pia Jonathan Sowah, hao tayari wanakuwa wamefika wachezaji watano. Hivyo hapo utaona ni kwa kiasi gani wananchi wanaweza kushusha mashine nyingine nyingi kweli kweli. Watu wanaweza kuona labda Simba pekee yake ndio watasajili wachezaji wengi, lakini pia wananchi wanaweza kusajili wachezaji wengi. Kwa upande wa Azam pia kuna maingizo mapya tayari wasajili wa Colombia wawili na Uruguay mmoja, lakini bado kuna wachezaji wengine wa ndani ambao watawasajili mara baada ya kuwapa thank you wale wachezaji wengine. Wananchi wanaingia kambini Tayari hii Julai 1, kwa maana tarehe 1 mwezi wa 7, na tayari kuna sura za thank you tutazishuhudia, lakini pia na sura mpya ambazo zitaingia tutazishuhudia.
Wengi tu wa mbele. Hatuoni namba 6. Aucho peke yake anatosha kwenye hii vita ambayo anaenda nayo Young Africans.
Sasa tegemea hapo wataingia wangapi? Sababu mpaka sasa hivi ndio washaingia, mfano tetesi ni Chama na Dube. Na tetesi ambayo anaondoka ni
Boka aingia na Boka fullback.
Boka
Fullback ya kushoto.
Wa FC Lupopo.
wa Lupopo watatu. Na kuondoka pale mpaka sasa hivi wazungumza wameshaondoka ngapi?
Skudu anataja.
Kuna Skudu, kuna Okra na ule nani ule Fredi.
Freddy.
Hata Mauya pia lakini.
Sasa huyu wa ndani,
Wa ndani.
Wazaa, yes.
waangalia wa nje nafasi zao si nafasi ngapi bado zimebaki Yanga.
Kabaki Musonda, kabaki Aucho, Nzengeli, Pacome, Azizi, Djigui Diarra.
Ndio baki hao. Ndio watu watano.
Hey.
Kwa nafasi ipo maana yake kumbe.
Nafasi wanayo.
Basi itakuwa Aucho kabaki, si ndio? Aucho Diarra.
Ya Ukwasi.
Ya Ukwasi.
Ya Pacome.
Pacome.
Max.
Max.
Aziz.
Aziz.
Gwede.
Gwede.
Joseph Guede. Musonda.
Musonda.
Watu 8.
8. Kwa nafasi ya watu wanne ambaye inasemekana ataondoka Lomalisa, Fredi.
Kashaingia.
Lomalisa, Fredi, Lomalisa kishaingia mtu.
Freddy.
Kwa Okra kule mfano ndo kaingia Dube mfano.
Dube.
Kwa nani Skudu ndo Chama.
Skudu. Chama.
Kwa inabaki kwa Gift aingie kiungo hapo.
Gift.
Yani kama wana, yani songea kishabiki anasema kimpira kama mchambuzi hapa saingie kiungo Yanga. Kama kweli wana dhamira ya kufanya vizuri kimataifa, hapa aingie kiungo. Na kiungo atakayeingia hapa asifanane na wale ambao waliokuwa kule mbele. Yaani kiungo atakayeingia hapa asifanane na Chama, asifanane na Pacome, asifanane na Ziki. Yaani awe na sifa mbili kama alizokuwa nazo Aucho. Yaani anakuzuia asilimia 50, kutengeneza, yani kushambulia asilimia 50. Maana yake nikisema kushambulia, kutengeneza nafasi kwa watu wa mbele na kublock mashambulizi. Awe na asilimia 50 kwa kama vile unavyoona vile Aucho. Kwa maana gani? Kwa sababu tumeona katika moja ya sehemu ambayo Yanga pia iliwafelisha mechi na Mamelodi, pia kukosekana kwa Aucho. Haikuwafelisha kwenye kuzuia, walizuia vizuri. Ila iliwafelisha kwenye kutengeneza mashambulizi. Sababu Aucho pia moja sifa ya Aucho pia nayo watu wengi wasiofahamu, ukiacha kuzuia ni mzuri zaidi kutengeneza mashambulizi, yani kuanzisha mashambulizi kuanzia nyuma kwenda kwa kina Aziz Ki, Maxi pamoja na Pacome. Kwa anatakiwa aingie mtu huyo katika hizi nafasi nne zilizobaki, aingie mtu huyo, basi timu yao itakuwa nzuri zaidi. Akiingia huyo, kama atakosa kuingia huyo mtu hapo kidogo kutakuwa kuna uwenye. Na ningependa zaidi kwa sababu utakuwa na mabeki watatu akiondoka Fred, si ndio? Jobu, Mwamnyeto na kama atabaki Mwamnyeto, si ndio? Na nani na Baka. Kwanza wambakishe Mwamnyeto. Wamsikize nini anachokitaka Mwamnyeto, wambakishe. Afu pili watafute tena silaha nyingine ya ndani. Yaani wapunguze kati ya mzao wote mmoja hapo wa mbele mbele au viungo nani.
Kila Livingston Kane.
Ingie silaha nyingine ya ndani ambaye sangine ni beki mzuri wa ndani. Aingie ili kufix nafasi ziwe nne kwa mabeki huko. Lakini wa nje sasa aje kiungo ambaye mwenye kaliba kama inavyoona ya Khalid Aucho. Yaani maana yatakiwa msimu ujao Khalid apate competition yenyewe. Yaani msimu ujao Khalid Aucho atakiwa sio tena atumike tena kwenye harusi jinsi hilo hilo, kwenye msiba jinsi hilo hilo haitakiwi. Inatakiwa kwamba apate competition yenyewe. Yaani mpaka inafika pindi kwamba hata kama Aucho hayupo tutasema yes. Yaani kwamba Aucho tu aende sasa. Inatosha. Yaani sio tena au yeah, Aucho please, haitakiwi. Kwa afya ya timu yao. La sivyo msifanye hivyo mtaidumaza timu. Yaani mtataka mje mfanye maamuzi ambayo magumu wakati ambao si sahihi. Hapo ndo wakati timu mnayo inatakiwa mjenge timu ndani ya timu. Unaangalia age ya Aucho, nalete mtu mwingine ambaye age yake ndogo ambaye unaweza kumtumia hata kwa misimu mitano mbele. Sababu Aucho sioni kutumika kwa misimu mitano mbele, sioni. Itakuwa ni ubishi tu kumtumia Aucho kwa misimu mitano mbele. Hii ni kulazimisha. Kwa lazima ujenge timu hapo kwenye nafasi hizo nne hizo. Lazima utumie moja hapo kuimarisha pale katikati. Hizo una hizo nafasi ngapi hizo? Nne, shehe. Nifahamu vizuri. La sivyo mengine utajua wenyewe. Nimesikia hata kumchukua na bora si. Mimi naitwa bora, eh?
Robota wa Yesu.
Nasikia huyo. Sio winga sijui.
Beki mzuri.
Eh?
Ni beki.
Mzuri beki.
Beki. Si beki namba ngapi?
Namba 2 ya kushoto.
Bora winga.
Winga.
Boka ndo
Boka ananilio. Wewe ni mchanganya.
Bora
Ile Manobola winga
Ni winga.
Wa Lupopo.
Maki nasikia watu wenyewe maki kumtaka hata mashabiki watakiwa kutoka Yefu. Wenyewe mashabiki hamtaki.
Unataka shukrani kwa muda.
Sio muona nini hao viongozi. Hao ndio.